Yes, hii ni 255 Online Media na kwanza kabisa nikukaribishe wewe ambaye tayari umeshabscribe channel hii, ni kuombe pia kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza tena alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kuzipata updates zetu zote za tamthilia pamoja na movie kali ambazo utazipata hapa hapa. Na asante. Leo katika Kulfi tunamwona mtoto Kulfi pamoja na mwenzie Rockty wakiwa wamejificha katika gari, ambapo Kulfi anamueleza Rockty juu ya kutokujua baba yake yuko wapi hadi wakati huo. Lakini Rockty anaendelea kumpa moyo na anamwambia kuwa alikuwa haamini kwa kweli yule ni baba yake, lakini kuanzia hapo atahakikisha wanamsaidia na kumtafuta baba yake popote pale alipo kwa pamoja, kwa kuwa ana hamu sana kuhakikisha kwamba Kulfi anakutana na baba yake ili wampate. Baada ya kumaliza mazungumzo hayo, wanaamua kurudi kule shule katika camp, lakini mawazo ya Kulfi yanamjia na anakumbuka mateso makali pamoja na unyama ambao alikuwa anatendewa na yule mama katili. Kulfi anamweleza Rockty kuwa kwa sasa hayupo tayari tena kurejea katika camp ile kwa sababu anakumbuka yale mateso ambayo alikuwa anayapata pamoja na unyama aliyokuwa akipitia, hataki kurudia unyama ule na mateso ambayo alikuwa akiyapitia kwa wakati ule. Anamueleza kuwa hawezi kurudi katika kifungo ili hali bado hajampata baba yake, hivyo ni bora kwa muda huo warejee nyumbani ili wakaweze kupata mipango ya kuweza kumtafuta baba yake Kulfi hadi pale ambapo atampata kama vile ambavyo aliahidiwa na Rockty muda mchache ambao ulipita. Kulfi anaendelea kulia akimweleza Rockty kuwa hawezi kuwa na amani hadi pale ambapo atampata baba yake ambaye amekuwa akimtafuta kwa muda mrefu bila mafanikio. Na Rockty anakubaliana na wazo la Kulfi na wanakubaliana kuwa watarudi nyumbani kwa wakati huo na sio katika ile camp ambayo alikuwa akipitia mateso na mateso makali sana ambayo alikuwa anayapata kutoka kwa yule mama katili. Tukirudi upande wa shuleni tunaona ni muda wa zawadi sasa umeshafika, ambapo jaji anasimama na anaishukuru familia kwa upendo mkubwa ambao wameuonyesha, na kwa muda huo anamtangaza mshindi. Basi mtangazaji anamtangaza Nandini kuwa ni mshindi. Sasa tunamuona Park, Mr. Scandal pamoja na Nandini kwa pamoja wakiwa wanashangilia kwa kuwa wamefanikiwa kupata ushindi na tayari wanakabidhiwa kombe hilo. Lakini kwa upande mwingine tunamuona yule bibi yake Nandini akivuta mdomo kwa dharau, ikiashiria kwamba bado ana kisirani na Mr. Scandal kutokana na mambo ambayo yeye anakuwa haelewi kutoka kwa Mr. Scandal. Lakini kwa upande wa Nandi anaonekana kumshukuru Mungu kwa kuwa sasa anaamini kwamba ndoto yake imekamilika, ambapo kwa muda mrefu sana alikuwa akitamani kushinda shindano la uimbaji, lakini sasa ameshafanikiwa kufanya kitu hicho na sasa anaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na kwa upande wa Lovely kule nyumbani tunamuona yupo katika matatizo makubwa sana baada ya yule ndugu yake kuanguka akiwa hajui afanye nini. Ameshajaribu mara kadhaa kumpigia Nandi lakini simu yake imeonekana kutokupokelewa. Simu haipo na Nandi kwa muda huo, ipo na mtu mwingine, lakini bado simu hiyo inapigwa na haipokelewi. Tunamuona Lovely akiendelea kulalamika kwamba akimuomba sana Nandi apokee simu, lakini kwa wakati huo bado haijapokea simu na Lovely hajui atapata msaada wapi ili aweze kumsaidia ndugu yake huyo ambaye ameanguka na ni mgonjwa kwa wakati huo. Basi tunaendelea kumuona mkuu wa shule anaenda kumpongeza Mr. Scandal kwa uimbaji wake mbele ya yule bibi ambaye kwa muda mchache uliopita alikuwa akimtukana, na hapo hapo Mr. Scandal anaendelea kuzipokea baraka hizo kutoka kwa yule mkuu, na mkuu anaonekana kuvutiwa sana na uimbaji wa Sangiti wa Mr. Scandal ambaye kwa upande mwingine anaendelea kuchukiwa na yule bibi ambaye amekuwa na kisilani na Mr. Scandal kwa muda mrefu sasa. Je, ni nini kitaendelea kutokea katika tamthilia yako hii pendwa ya Kulfi? Hakuna ajuaye. So tukutane hapa hapa kesho ili tuone ni sehemu gani itakayofuatia katika tamthilia yako hii nzuri kabisa ya Kulfi. Ni hapa hapa 255 Online Media. So fanya kusubscribe na kuturn on notification ili usipitwe na zile notification zetu zote za tamthilia zako na movie zako pendwa ambazo utakuwa unazipata hapa hapa katika 255 Online Media. Asante sana na karibu.